Mheshimiwa Rais ambalo hata lisingeandikwa popote, moyoni mwake ni kipaumbele, ni masuala ya haki za wananchi. Kwa na sisi ambao tuko kwenye sekta hii tuendelee kuifanya hilo kuwa ni kipaumbele. Ukifuatilia yote anayoyafanya yanarudi kwenye mhimili mmoja tu, kwamba anashughulika na masuala ya haki za wananchi. Uti wa mgongo wa yote anayofanya unarudi kwenye haki. Ndio maana utaona katika maeneo mengi akiwa hata kwenye ziara zake huwa anavunja hata itifaki anapoona kuna eneo inaashiria haki ya mwananchi inataka kupotea. Tuna jukumu kubwa la namna hiyo. Tunawapongeza sana kwa jitihada zenu na si muendelee kusonga mbele. Rai yangu muangalie upya, kama ni kanuni, kama ni mtazamo kuhusu wanachama wenu. Nimefuatilia, nimeangalia angalia katika kujifunza, nikaona wanachama huu bado ni wa hiari, lakini katika kupitia ajenda zenu nilivyozipitia, nimepitia hata kauli mbiu zilizopita na hata hapa tu kwenye haya malengo, nimeona kwa kweli hayo mnayoyafanya na mnayojipangia ni kazi za kusaidia taifa na zinamhusu tu kila mwanasekta ambaye yuko nanyi. Hata hivi mtakuja baadhi wale mlio na hiari, mtajipa mbinu, nyenzo nzuri kabisa ambazo zitasaidia sekta nzima, lakini watatokea wengine sasa ambao kwa sababu ya kile kipengele cha hiari hawatapata mbinu hizi kubwa namna hii. Sasa kwa dhamana niliyopewa kwenye wizara, nitoe rai kwamba mngeliangalia vizuri hilo. Ninyi kwa sababu si viongozi wa kisiasa, mara nyingi hampendi shuruti shuruti hivi, lakini sasa mkisubiria tu hiari, kuna watu wameshahubiriwa sana habari za Mtume wala hawajazishika. Kuna watu wameshahubiriwa habari za Yesu wala wanaogopaga kidogo tu akiwa makaburini, ndio wanasema hivi, kumbe kuna kuondoka, wala hawajashika. Sasa mkisubiria hii, kwa sababu hili jambo naliona ni la kazi ambazo mtafanya zisaidie taifa zima, mngetafuta utaratibu wanachama wake uwe anayeingia kwenye sekta hii, ili mnapopeana mbinu hizi mpeane wote, kwa sababu akitokea mmoja ambaye hajapata mbinu hizi akakosa hizi mbinu akalegalega, anaangusha ile barua ya wanawake, anaiangusha ile barua ya wanawake tunayosema inayosomeka. Ingekuwa chama cha kusaidiana kwenye send off, kitchen party, kufa na kuzikana, tungesema haihusiani na mfumo rasmi wa kazi. Lakini hapa angalieni nyewe wenyewe mbinu mnazokuja kupeana hapa. Akiwa mtu tu hayupo kwa hiari atawavuta shati, yani ile anapotokea mwanamama mmoja kalegalega anakuwa mfano wa wanawake aliolegalega, inaingia kwenye kumbukumbu. Nalitazama kwa muundo huo, na rai yangu liangalieni, kama liko wizarani nitawarahisishia.